Sema chama kitaielekeza serikali kuweza kujenga mtandao mpya wa barabara kwa kiwango cha lami kwa nchi nzima kilomita 6,006.66. Ndio maelekezo ya ilani yanavyosema. Kwa nchi nzima zitajengwa barabara mpya za lami kiwango cha lami zenye ukubwa wa kilomita 6,006.66. Lakini ukurasa huo unaorodhesha barabara ya Nachingwea Masasi yenye urefu wa kilomita 45 imewekwa ndani ukurasa huo ambao nimeusoma. Sasa utekelezaji wake ni katika kipindi cha miaka 5. Kwa awamu hii ya mwanzo, kitu ambacho pia nadhani sote hatukutegemea, tayari tunayo kilomita 1 ambayo inajengwa kuanzia hapo katikati kwenye roundabout tunakuja mpaka hapa kambi ya jeshi waweza kuita media. Lakini kwenye bajeti inayoanza kesho kutwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021, kwenye bajeti barabara hii pia tena imetengewa bilioni 1 na milioni 500. Sasa mnaweza mkaona kwamba kwa awamu hii ya mwanzo tunatumia milioni 700 kuweza kujenga kilomita 1. Bajeti inayofuata ambayo ni mwezi wa 7 tuna bilioni 1 na milioni 500. Kwa hiyo tukienda na milioni 700 700 maana yake tuna kilomita nyingine 2. Kutakuwa tayari tuna kilomita 3. Kasi hii aliyoanza nayo Mama Samia Suluhu Hassan ya utekelezaji wa yale ambayo yamezungumzwa kwenye ilani ya uchaguzi, ni imani yetu kwamba tukimkopesha imani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 5, kilio chetu cha Nachingwea Masasi kinakwenda kupata majawabu kwa kasi kubwa sana. Wajibu tulio nao sisi kama wana Nachingwea ni kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema. Sio jambo la msingi. Tumuombee sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan afya njema. Lakini mbili, tumpe ushirikiano. Maelekezo yake namna anavyokuwa anayatoa tuyapokee na kuyafanyia kazi. Na moja ya ushirikiano ni pamoja na kuhakikisha fedha zinazotengwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa ni kuombe manager, tumeikagua barabara hii ya kilomita 1. Mmetuthibitishia kwamba mkataba unaisha mwezi wa 9. Tafadhalini, mwezi wa 9 tuone lami. Mwezi wa 9 tuone lami. Hii kilomita 1 ambayo tumeipata ndani ya siku 100 za Mama Samia, kilomita 1 ndani ya siku 100 za Mama Samia ndani ya mwezi wa 9 tu tumeshaona lami. Kwa hili bwana mkandarasi, wala kusiwe kuna excuse. Yaani mwezi wa 9 tuone lami ikiwa hapa. Na wananchi wetu wanachokihitaji ni hicho. Wala wahitaji maneno mengi, wanataka lami. Na fedha hizo zikija nyingine bilioni 1 milioni 500 na zenyewe tuhakikishe zinakwenda hivyo hivyo. Utufikishie salamu hizi kwa meneja, tunahitaji tuendelee kuiboresha barabara hii. Sambamba na hilo, pamekuwepo na maswali mengi kuhusiana na roundabout. Kilio cha wananchi wa Nachingwea ni kilio cha msingi. Wilaya hii ina historia kubwa. Nchi yetu imezisaidia nchi mbalimbali za kusini mwa bara la Afrika kuweza kupata ukombozi. Na miongoni mwa maeneo ambayo yalitumika kwa ajili ya kuwasaidia wanaharakati wa kuleta uhuru kwenye baadhi ya nchi ni pamoja na wilaya yetu ya Nachingwea. Wenzetu wa Msumbiji wana historia kubwa sana na wilaya yetu. Lakini pia vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kwa maana ya vikosi vya jeshi tulivyo navyo vina historia kubwa sana ya kuwepo kwenye eneo hili. Sasa kulingana na hizi harakati za ukombozi, tulikuwa tunayo roundabout yetu ile ambayo ninajua kitaalamu ilikuwa bado haijakaa katikati, na wataalamu wetu mmetuthibitishia kwamba mtakwenda kuiboresha. Tuwaombe sana kwenye hiyo awamu ya pili muone namna ambavyo sasa mnaweza mkatusaidia ili walau sasa pale muweze kuweka ule mzunguko. Ule mzunguko unatusaidia pia kucontrol magari. Ikibaki vile pia ni hatari. Hawa wanatoka juu kutokea Kilimarondo, wengine wanatokea kutokea chuo cha walimu, wengine wanatokea sokoni, wengine wanatokea barabara ya Masasi. Pale katikati pale panahitaji kuwa na mzunguko ambao utawasaidia waweze kupita. Kwa hili nalo mlichukue kwa uzito wa kipekee ili walau tuweze kufanya maboresho kwenye eneo hilo. Sambamba na hilo, mifereji nimeelekeza pale, mzingatie sana designing kwa maana ya msimamizi wa mradi, lakini na fundi msimamie sana designing pale. Maji yasije yakajielekeza kwa wananchi, yatatuletea shida kubwa sana. Mtaro uchongwe vizuri, maji yachepushwe vizuri, ili walau tuweze kuwasaidia wananchi wetu tusiingie kwenye malalamiko. Lakini wanasema siku zote unapokutana na baba mchungaji Au unapokutana na shehe, kama ulikuwa una jambo linakusumbua kwenye masuala ya kiimani na kiroho, unasema. Kwa hiyo na mimi hapa ni kuombe sasa, mkandarasi, ni kuombe mambo mawili au matatu. Ombi la kwanza, kama mtahitaji kifusi, halmashauri inayo maeneo ambayo wanamiliki kwa ajili ya vifusi. Mkichukua kifusi kwao ni chanzo cha mapato kwa halmashauri.
Sasa
Fanyeni mazungumzo na halmashauri ili muone sasa maeneo ambayo mnaweza mkachukua kifusi ili walau kile kifusi sasa pia kiongeze mapato kwenye halmashauri.
halmashauri.
Hilo ni ombi langu la kwanza, tusaidie sana. Ombi la pili, kama mnahitaji vijana wa kufanya kazi na wakajitokeza watu wanachingwea hapa, wapeni kipaumbele.
Wote sasa hivi tunachukua wote mkono wa hapa
Vijana wote wanachingwea, na ili waandishi wa habari mtusaidie, vijana wanachingwea ambao wanahitaji kufanya kazi ikiwemo vikundi. Sisi hapa Nachingwea halmashauri imewahi kuendesha zoezi la kuwafundisha vijana kwenye labor based. Kwa tuna vijana ambao wamefundishwa kazi hizi za barabara kwa mikopo ya halmashauri.
Sasa
Sasa mnapohitaji vijana hao pia fanyeni mawasiliano na halmashauri. Ni kwa bahati mbaya sana sasa mwakilishi wa mkurugenzi yuko busy na simu. Hiyo ndio bahati mbaya ya kipekee sana.
sasa
Lakini hoja ya msingi ni kwamba vile vikundi sasa mkiwasiliana nao wale kupitia idara ya maendeleo ya jamii tunavyo. Wameshakopeshwa milioni 2 2 na wanahitaji fedha ili waweze kulipa mkopo. Wamesomea, yani wao hamtapata tabu hapo.
sasa
Ukimwambia sijui nini kokoto anaijua, ukimwambia sijui level anajua, ukimwambia sijui nini anajua. Wale vijana wenzangu wa wilaya ya Nachingwea, naomba kwa kweli waandishi wa habari mtusaidie kupaza sauti hii, lakini na mkandarasi upokee ombi hili. Vijana ambao wamepewa mafunzo na halmashauri yetu, mafunzo ya kitaalamu ya kihandisi, wapeni kazi zile ndogo ndogo kwenye barabara hii. Hii itatusaidia sana. Na kwa bahati nzuri umeniambia kwamba pia mnatenda nyingine, mnajenga kilomita 1 Liwale kuja Nachingwea.
Nachingwea.
Kule Liwale hawakuwafundisha vijana wao. Yaani kwa wilaya za mkoa wa Lindi sisi pekee ndio tuliwafundisha vijana. Tunao vijana wengi. Wewe niambie tunahitaji vijana wangapi? Sisi twende tukapulize pale Kipinga. Na tumewakopesha hela zetu. Wape kazi Liwale, wape kazi hapo. Kule Liwale hatusemi kwamba utakuwa umewanyima wale wa kule, lakini si wenye utaalamu wanapatikana Nachingwea.
Nachingwea.
Ndio tumewapa elimu hiyo. Kwa hiyo wape fursa hiyo.
Sasa
Lakini ombi langu la mwisho, hebu angalia kulia kwako kule. Na barabara nzuri hapa alafu tuna jengo la namna hii linatuharibia. Tuna kampeni ya kutaka kubomoa hapa ili tuweze kuweka majengo mazuri hapa. Nimeshafanya ziara hapa na nikawaahidi wananchi kwamba nitaanza kampeni maalum ya hapa. Naomba mchango wa simenti. Chukueni ombi hili. Yaani miongoni pia mwa vitu ambavyo tutawakumbuka ni kwamba jamaa walipotujengea barabara ya lami wakatuboreshea na mazingira ya shule. Kwa mkinipa simenti mimi natafuta mchanga naanza kufyatua tofali.
Bila matatizo.
Nategemea ombi litakubaliwa. Nashukuru sana kwa mifuko 100. Asante sana jamani kwa mifuko 100. 200. Maalum ya kutaka kuondoa ili bovu.
Haina tatizo kwa sababu nani tutavyohakikisha kwa mkurugenzi, na kwa sababu nani tipa zitakuwepo hapa, hata kama watakuwa tuanza ujenzi tunaweza kuchukua hiyo tipa, tutachukua mchanga, tunaenda kuchukua mchanga.
Mchanga, simenti mkawa mmeshatupa, mimi nikaleta ile mashine tukaanza tofali.
Na uzuri hata
Tofali oye, simenti oye.
Haina tatizo. Haina tatizo.
uzuri hata kwenye shule yetu mkuu ametusaidia.